Nkutu inaongoza na T3V13.
Mzee, picha la mzee.
T3V13.
Mzee.
Déjà tuna libéré Bulonge. Bulonge libéré, Bulonge libéré. Bulonge libéré, Bulonge libéré. Bulonge libéré. Bulonge libéré, Bulonge libéré. Bulonge libéré, Bulonge libéré. Iko génération ya Simba Nkutu na force ya Daudi peke libérateur.
Hii uko hapa ni Daudi Liberateur.
Takulengwe! Takulengwe!
Hapa ndo hayo unaona. Ah, ndio hapa kabisa. Antuka.
Maître Dibrick onesha dibu.
Antuka.
Ndio Dibrick usal.
Ah, T3B13. Antuka nafanya kazi kabisa Simba Nkutu. Leo kabisa tunalibere kabisa. Antuka.
Naam, karibu wapendwa wote watazamaji na wafuatiliaji wa media yetu hii. Basi kama ni mara kwa kwanza kwenye channel yetu, tunakuomba ufanye kitu kimoja, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Hii ni media ambayo inakupeperushia habari za ukweli ya vitu tofauti vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza ukatuandikia kupitia namba yetu ya WhatsApp na ili upate habari zaidi au ukitujuza unafuatilia media yetu ikiwa maeneo gani. Basi acha tukusogezee habari zetu za asubuhi ya leo toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Acha nikukumbushe tena kitu kimoja, unaweza ukatuandikia, unaweza kugusa hapo chini kutitre na ukaona linki ambayo itakupeleka moja kwa moja na kujiunga na grupe letu ya WhatsApp ili uendelee kupata habari zetu kwa muda wowote ule. Taarifa kuhusu hali ya Kivu Kusini. Shirika la habari la Wazalendo limetoa ripoti ikitangaza kuwa wamefanikiwa kukomboa sehemu kubwa la eneo la Mulamba lililokuwa likishikiliwa na waasi wa M23 katika jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matukio haya ni sehemu ya mapigano yanayoendelea kati ya vikosi vya ulinzi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na makundi ya waasi hususan M23 ambayo yamekuwa yakisababisha kutokuwa na utulivu wa kisiasa na kibinadamu katika eneo hilo kwa muda mrefu. Maelezo ya ziada: M23 ni kundi la waasi linalojumuisha wapiganaji wa zamani wa jeshi la Kongo na wafuasi wa kundi la kigaidi la Rwanda ambayo wamekuwa wakipambana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa miaka kadhaa. Kivu Kusini ni jimbo la kiutawala lililoko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo limekuwa likikumbana na migogoro mingi ya kivita. Watu 4 waliuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika shambulio la waasi wa ADF katika mji wa Banyali Chabi chini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maafisa wamesema waasi hao walivamia maeneo matatu tofauti katika mji huo na kusababisha hofu na uharibifu mkubwa. Shambulio hili linakuja baada ya miezi kadhaa ya utulivu katika eneo hilo na limeibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wakazi. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linafanya operesheni za kijeshi huko, lakini hao wanaendelea kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Mashambulio ya ADF yamekuwa yakitesa eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa miaka mingi na kusababisha vifo vya maelfu ya watu, kuharibu mali. Waasi hao wanadaiwa kuwa wana uhusiano na kundi la kigaidi la Islamic State. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Agosti tariki 18 mwaka 2025, kundi la waasi wa Alliance Fleuve Congo AFC linaloongozwa na waasi wa M23 imeripotiwa kuanzisha kituo kipya cha kijeshi juu ya mlima wa Bueni katika eneo la Walikale, jimbo la Kivu Kaskazini. Hatua hii inajiri wiki moja tu baada ya kundi hilo kuweka kambi lake kwenye mlima wa Machumbi, pia wanaojulikana kama Machumbi, na kuzua hali ya wasiwasi na hofu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya ndani na mashirika ya kiraia, waasi hao walianza kuonekana kwenye mlima Bueni siku ya Jumatatu Agosti tariki 18 mwaka 2025, yani leo.
Inaarifiwa wapiganaji hao walitokea eneo la Kashebere na kupiga kambi kwenye mlima huo ambao una umuhimu wa kimkakati na unatoa mtazamo mpana wa vijiji kadhaa vinavyozunguka. Hatua ya waasi hao kutoa milima Bueni inafuatia tukio la awali la tariki 11 Agosti mwaka 2025 ambapo walianza kituo kingine kwenye mlima Machumbi katika eneo la Waloa-Yango. Mfululizo huu wa matukio umeashiria kuimarika kwa uwepo wa waasi hao katika eneo ya juu ya Walikale na kuzua hofu ya uwezekano wa mashambulizi mapya. Nia ya waasi na athari kwa raia. Vyanzo vya kiusalama na viongozi wa jamii wanaeleza kuwa lengo ya waasi hao la kujikita kwenye mlima hiyo ni kupanga mashambulizi dhidi ya maeneo ya Ngenge, Buhimba na Kimua. Maeneo haya ni makazi ya maelfu ya wakimbizi wa ndani ambao walikimbia mapigano katika eneo la Masisi na hivyo kuongeza wasiwasi wa kutoka kwenye janga jingine la kibinadamu. Jamii inaishi kwa hofu kuu. Kuona waasi wakijizatiti kwenye mlima inayotuzunguka kunatufanya tuishi hatuna usalama wowote, alisema mmoja wa wakazi wa eneo hilo la Waloa-Yango ambaye hakutaka jina lake lijulikane kwa sababu ya kiusalama. Watu wanahofia kutoka makwao kwenda kwenye mashamba yao na hii itasababisha njaa. Hali ya kiusalama Walikale tangu mwanzoni mwa mwaka 2025, hali ya usalama katika eneo la Walikale imezorota kwa kasi. Waasi wa M23 waliteka mji wa Walikale mwezi Machi na kuendelea kupanua udhibiti wao katika maeneo ya jirani. Hali hii imesababisha mapigano ya mara kwa mara kati ya waasi hao na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ikishirikiana na wanamgambo wa Kizalendo. Wiki iliyopita, kabla ya waasi hao kuelekea mlima Machumbi, mapigano makali yalishuhudiwa kati yao na wanamgambo wa Kizalendo wa Muungano wa Uhuru yani MAC, ambapo waasi kadhaa wameripotiwa kuuawa. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC au ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO kuhusu harakati hizi mpya za waasi wa M23 kwenye mlima Bueni. Hali ya sintofahamu inaendelea kutawala huku raia wakiwa ndio waathirika wakuu wa mzozo unaoendelea. Na habari za saizi zinatupeleka maeneo ya Oicha na Lubero, Kivu Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zaidi ya raia 40 wameuawa kikatili katika mfululizo wa mashambulizi yanayodaiwa kutekelezwa na waasi wa ADF katika maeneo ya Lubero na Beni mkoani Kivu Kaskazini na kuzua hofu mpya miongoni mwa wakazi. Katika usiku wa manane kuamkia Agosti tariki 15, kijiji cha Melia kilichoko katika eneo la Lubero kilikumbwa na mashambulio baya ambapo takriban raia 32 walipoteza maisha. Mashuhuda na vyanzo vya ndani vimeeleza kuwa wavamizi walitumia silaha za jadi na bunduki na kuwashambulia wanakijiji waliokuwa wamelala. Siku moja baadaye, Jumamosi Agosti tariki 16, waasi hao walivamia mji wa Oicha ulioko jirani katika eneo la Beni na kuwaua watu wengine 9. Mashambulio hili limeongeza idadi ya vifo na kusababisha wimbi la wakimbizi wa ndani wanaotafuta uhifadhi katika maeneo ya usalama. Akizungumzia matukio hayo, msemaji wa operesheni za kijeshi za Sokola ya kwanza Grand Nord, Lieutenant Mark Elongo amethibitisha kutokea kwa mashambulizi hayo na kuyalaani vikali. Kwa mujibu wa Lieutenant Elongo, vitendo hivi vya kinyama ni vya kulipiza kisasi kutoka kwa vikundi la ADF kufuatia operesheni za kijeshi zinazoendelea dhidi yao katika eneo hilo.
Magaidi wa ADF wameamua kuwalenga raia wasio na hatia kama njia ya kulipiza kisasi kwa hasara wanayozipata kutokana na operesheni za kijeshi, alisema Lieutenant Elongo katika taarifa yake. Aliongeza kuwa vikosi vya usalama vya FARDC vimejipanga upya na vinaendelea kuwasaka wahusika ili kuhakikisha wanawajibisha kwa vitendo yao. Mashambulizi haya yamejiri wakati ambapo jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ushirikiano na vikosi vya UPDF limeanzisha kampeni ya kuwaondoa waasi wa ADF, kundi lenye uhusiano na dola la Kiislamu ambalo limekuwa ikitekeleza mauaji na utekaji nyara kwa miongo kadhaa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashirika ya kiraia katika eneo hilo yametoa wito kwa serikali ya jumuiya ya kimataifa kuongeza juhudi za kuwalinda raia ambao ndio waathirika wakuu wa mzozo unaoendelea. Hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya huku wengi wakihitaji msaada wa dharura na chakula, malazi na huduma za afya.